Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul ameagiza mahakama na jeshi la polisi kuona ni namna gani wanaweza kushirikiana na shirika lisilo la kisheria la Utu Kwanza katika kusaidia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wafungwa na mahabusu wasio na uwezo ili wapate haki. Gekul amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifungua dawati la msaada wa kisheria lililoanzishwa na shirika lisilo la kiserikali la Utu Kwanza ambalo limejipanga kutoa huduma ya msaada wa kisheria katika mahakama nchini, ingawa kwa kuanzia wanaanza katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Sisi kama wizara nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza serikali ya awamu ya sita kwa umakini kabisa, akiweka utu na maslahi ya Watanzania mbele, hasa katika masuala mazima ya utoaji na upatikanaji wa haki nchini. Sote ni mashuhuda. Hivi karibuni serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliunda tume maalum ya kupitia na kutoa mapendekezo ya kurekebisha mfumo wa haki jinai nchini Tanzania, maarufu kama Tume ya Jaji Othman Chande, jaji mstaafu, ambayo imefanya kazi kubwa kwa kuzunguka nchi nzima bara na visiwani, ikikusanya mawazo kwa wananchi na wadau wote wa sheria ili kuboresha mfumo mzima wa haki jinai nchini. Ndio maana sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria hatujasita kupokea wito na kushiriki kwenye hafla hii ya Utu Kwanza baada ya kuridhishwa na malengo na kazi nzuri inayofanywa na shirika hili la Utu Kwanza sambamba na jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuboresha maisha ya Watanzania wote bila kujali rangi, itikadi, jinsia wala asili kwenye sekta ya upatikanaji wa haki na hasa haki jinai ambako ndiko linapopatikana kundi la mahabusu na wafungwa. Utu Kwanza ni jina hili limebeba maana kubwa na pana sana. Kwa kifupi linamaanisha ubinadamu kwanza. Ni matarajio ya wizara na serikali kwa ujumla kuona kuwa shirika hili linaendeleza malengo yake kwa mujibu wa sheria za nchi katika kulinda na kuboresha utu na thamani ya binadamu katika upatikanaji wa haki jinai. Ni rai yetu kama wizara, wadau mbalimbali wa sheria na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojihusisha na msaada wa kisheria nchini kutumia rasilimali zake vizuri ili kuwafikia walengwa na kushirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya watu wote. Utu uendelee kuwa kipaumbele chetu kwenye haki jinai na sote tuna wajibu. Lakini pia niwape hongera sana leo kwa kuanzisha mradi wa dawati la msaada wa kisheria, yani Legal Aid Desk. Napata sababu nyingine ya kusherehekea mafanikio makubwa ya kazi yenu katika kuweka maslahi ya utu kwanza kwa vitendo. Tukio hili la Utu Kwanza Run halisaidii tu afya ya kuwaleta wanajamii pamoja, bali pia nimeambiwa linasaidia kuchangisha fedha kwa ajili ya miradi na mradi wa dawati la msaada wa kisheria kama ambavyo umetangulia kusema hapa CEO. Mradi huu ukisimamiwa vizuri utakuwa ni jawabu zuri kwa umma na Watanzania walio wengi wanaohitaji msaada wa dharura, hasa pale wanapopatwa na matatizo ya kijinai. Watanzania na jamii watumie fursa hizi vizuri ili watu wasio na uwezo wa kupata msaada wa kisheria kwa gharama za kulipia wapate msaada unaostahili. Nitoe pia wito kwa mahakama kuona ni namna gani wanaweza kushirikiana na Utu Kwanza katika kusaidia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wahitaji kupitia mradi huu wa Legal Aid Desk, yaani dawati la kutoa msaada wa kisheria ambalo nimeambiwa litafanya kazi vizuri ikipata nafasi katika mahakama zetu, ambako ndiko wahitaji mahabusu na wafungwa walipo wanafikishwa mara kwa mara. Nimeambiwa mradi huu umeomba pilot project ifanyike pale mahakama ya wilaya Kinondoni kama ambavyo umesema CEO. Nimekuahidi tutazungumza na Mheshimiwa Jaji kiongozi, lakini pia uongozi wa mahakama ya Tanzania, msajili wa mahakama pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania kuangalia namna ya kusaidia utekelezaji wa mradi huu kwa ushirikiano wa mahakama bila kuathiri taratibu zingine za utendaji na utoaji wa haki, hasa haki jinai.